Maombi ya malango saba ya kiroho. Maombi ya malango saba ya kiroho. Maombi yenye nguvu yanayoweza kuyabadilisha maisha yako. Mungu ameachia ufunuo maalum utakaoenda kusaidia katika mambo ya kiroho. Unahitaji kuwa na nguvu ya kuyasemesha malango saba. Malango haya yakiwa wazi, utaenda kuona utukufu wa Mungu katika maisha yako. Lango la kwanza ni kuwa na uhuru wa kumwabudu Mungu aliye hai. Ni kukataa ibada zote za sanamu katika ulimwengu wa roho. Kila roho ya giza inayokuzuia kumfanyia Mungu ibada, inayokuondolea connection kati ya wewe na Mungu, mawasiliano kati ya wewe na Mungu, roho ya giza inayokuvamia tunaenda kuiondoa kwa jina la Yesu. Lango la mawasiliano wewe na Mungu liwe wazi. Mungu aliwaambia wana wa Israeli ya kwamba nchi wanayoiendea ni nchi nzuri yenye asali, yenye kufaa kwa kilimo, yenye kupendeza na yenye baraka tele, lakini kama wakimwacha Mungu na kuigeukia miungu mingine watapigwa, maisha yao yatakuwa ni mateso, na hata kama wakikaa kwenye nchi hiyo hawataweza kuona faida, hawataweza kuona baraka ya nchi. Ni kwa sababu gani? Adui akiwa amekubali au ameweza kuwateka, kuondoa mawasiliano yao kati ya wao na Mungu, adui atawafanya wasishinde katika baraka zao, wasiishi katika baraka zao. Adui akikuondolea nguvu ya ibada, akikuondolea nguvu ya maombi, akikuondolea mawasiliano kati yao na Mungu, manake lango hilo amekuzuia vitu vyako vyote. Lakini Mungu anasema nasi kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura 11, ukisoma vizuri mstari wa 23 na kuendelea, ndipo Bwana atawafukuza mataifa yote mbele yenu, na ninyi mtamiliki mataifa. Kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu, patakuwa penu, tokea hilo jangwa hata Lebanoni. Kumbe kuna ahadi ambazo Mungu alituahidi, lakini ahadi hizi zipo kwa wale ambao wamekubali kuendelea kufanya mawasiliano na Mungu ya kiibada. Mungu anataka ibada na wewe. Mungu anataka mawasiliano ya kiroho na wewe. Adui asikuibie mawasiliano yako wewe na Mungu. Adui asikuibie kuzungumza wewe na Mungu. Uko mwingine adui ameondoa nguvu zako za kiroho, umekuwa mkavu kabisa. Hata ukiomba usikii bubujiko, usikii ile flow ya kimaombi ya kiroho. Kuna wakati ukiomba unasikia kama nguvu imekujilia, unaanza kuomba kwa roho, unaanza kuomba kwa mpangilio, unasikia roho anakuongoza kwenye hiki kwenye kile. Adui akikuondolea hiyo, maana yake amekufanya uwe maskini wa kiroho. Lakini leo katika jina la Yesu Kristo, lango hili likawe wazi kwa jina la Yesu. Twende tukaliombee lango hili. Baba, tumekuja mbele zako. Kama kuna mahali tulikosea, tunaomba msamaha wako. Natubu kwa ajili ya mtu huyu, naomba msamehe. Nami sasa Bwana nafungua lango la kiroho la mawasiliano kati ya mtu huyu na wewe. Kila mahali ambapo adui amevunja mawasiliano, kila mahali ambapo adui ameweka uzito, mwingine dhambi imekuwa juu ya maisha yake, imemtawala, hata mawasiliano kati ya wewe na yeye hakuna tena. Mwingine tamaa za ujanani, mwingine kipindi anachopitia ni kigumu, anawaza, ametafuta huku na kule msaada, imefika mahali ameanguka, imefika mahali amerudi nyuma. E Bwana, narejesha mawasiliano tena, nakata kila shina ambalo lilikuwa limewekwa ili kufanya vizuizi vya kiroho, ili mtu huyu ashindwe kuwasiliana na wewe, katika jina kuu la Yesu Kristo. Nafungua lango hili la mawasiliano, nafungua connection hii, nafungua mawasiliano haya, nafungua mawasiliano haya. Yuko mwingine ameota ndoto mara kadhaa, simu yake imeibiwa, imepotea. Baba, narejesha mawasiliano leo, mawasiliano ya kiroho yarudi kuanzia sasa. Ewe adui unayekamata lango la mawasiliano, toka kwa jina la Yesu. Achia wepesi wa mtu huyu na Mungu wake, achia wepesi wa ibada. Kila uzito unaokukamata wakati wa maombi, unasikia uchovu, unasikia usingizi unakuvamia, unasikia kupiga miayo, unasikia kuchoka tu, unasikia kuishiwa nguvu, toka ewe giza. Achia lango hili kwa jina la Yesu Kristo. Na alifungua lango hili kuanzia sasa. Nafungua lango hili kuanzia sasa. Lango lako liwe wazi, lango la kiibada liwe wazi, lango la ndoto nzuri liwe wazi. Navunja kila ndoto za wafalme wa giza, navunja kila roho za hofu na uoga, toeka kati ya lango hili katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kuomba kwa habari ya lango la pili. Lango la pili ni nguvu ya kutiisha wale ambao wamekuzunguka. Tiisha kila kilichokuzunguka. Maana ya kutiisha ni kwamba kila ambacho kimekuzunguka kisikutawale, bali ukawe na nguvu ya kukitawala, ukawe na nguvu ya kukiamuru. E Bwana Yesu, huenda kuna vitu vimemzunguka mtu huyu, vitu hivyo ni vya vitisho, vitu hivyo ni vya hofu, vitu hivyo ni vya adui, amevifanya viwe kati ya kitu ambacho kinaweza kumuondolea amani. Baba, natiisha hata Yakija hata adui akileta hofu na uoga, Baba mpige nguvu mtu huyu akaweze kusimama katika ujasiri. Mpe nguvu mtu huyu katika jina kuu la Yesu Kristo. Kila roho ya giza inayokupa hofu katika vitu vilivyokuzunguka na iondoa kwa jina la Yesu. Achia wewe adui shetani uliyesimamia lango la mazingira, lango la vitu vilivyomzunguka, roho ya kupata hofu kwa haraka, roho ya kupata shida kwa haraka, unavamiwa na kitu kidogo tu kinakuchanganya, toeka ule wa kukata tamaa katika jina kuu la Yesu Kristo. Mwachie mtu huyu kuanzia sasa. Roho ya giza, roho ya adui shetani unayetumia mazingira, unayetumia watu wanaomzunguka ili kumtisha mtu huyu, ninakukataa kuanzia sasa. Achia lango hili, achia lango hili katika jina kuu la Yesu Kristo, katika jina kuu la Yesu Kristo, katika jina kuu la Yesu Kristo. Pokea neema, kibali kwa jina la Yesu. Tunaingia kwenye ombi la pili, lango la kutiisha na lango la kusemesha, malango ya uchumi na baraka kwenye nyumba yako. Baba, tunakuja katika imani, tunakuja katika maombi. Nafungua malango ya uchumi, nafungua malango ya baraka. Kama kuna mahali adui anachelewesha mambo, amezuia baraka, amezuia mipenyo, Baba nakemea kwa jina la Yesu. Achia lango la baraka, achia lango la baraka. Kuna mtu Mungu amekubali kukubariki, lakini maadui wamesimama mbele yako na kuzuia baraka zako, na kuzuia kibali chako, na kuzuia nyota yako. Achia nyota ya mtu huyu, achia baraka mtu huyu, achia wepesi wa mtu huyu. Ewe nguvu za giza, ninakuondoa kuanzia sasa, hauna mamlaka. Ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu. Ninakukemea ewe nguvu za giza, toka chia lango la baraka, toka chia lango la baraka, toka chia lango la baraka katika jina la Yesu Kristo. Nenda kuomba kwa habari la afya, lango la afya, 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 afya. Ombea afya yako, ombea ulinzi kwenye familia yako. Baba, tunakuja mbele zako, tunaomba ulinzi, tunaomba afya njema. Roho za magomvi, roho za magonjwa ziondoke kwa jina la Yesu. Mashambulizi ya kiroho katika afya na yakemea kwa jina la Yesu. Achia afya, achia afya, achia wepesi, achia afya njema katika jina la Yesu. Roho ya giza inayojiinua na kuleta magonjwa na kuleta uharibifu, na kataa kwa jina la Yesu. Na kataa magonjwa, na kataa magonjwa, na kataa magonjwa. Toeka roho ya magonjwa, hauna mamlaka kuanzia wakati huu. Ninakukemea, toeka kwa jina la Yesu. Kila adui anapopenyesha roho ya magonjwa na hofu na uharibifu wa kila namna, nakemea kwa jina la Yesu. Pokea ulinzi wa nguvu ya Mungu, pokea wepesi katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ikutoshe mahali ulipo. Pokea nguvu ya Mungu ikusaidie, ikulinde. Pokea afya njema. Kama kuna mafuatilizo yote yale, tunayakemea na kuyapiga katika jina kuu la Yesu Kristo. Lango la tano, komboa familia na watu wa nyumbani mwako katika jina la Yesu. Tunakomboa familia, ninakomboa familia yako, nakomboa watu wa nyumbani mwako. Kila adui anayetaka leta uharibifu kwenye familia, naenda kila kinyume naye katika jina la Yesu. Ninawaombea watu nyumbani mwako, Mungu awalinde na kuwatetea kwa jina kuu la Yesu Kristo. Neema ya Bwana ufungulivu ipite juu ya familia yako, ipite juu ya watu nyumbani mwako katika jina la Yesu. Kila mipango ya adui shetani inayofuatilia wanafunzi, inayofuatilia watoto, inayofuatilia kazi, inayofuatilia familia, inayofuatilia wazazi wako, ndugu zako, watu wako wa karibu, na vunja kwa jina la Yesu. Ewe adui unayepitia watu wa karibu ili kuleta maumivu, ninakuondoa kwa jina la Yesu. Kuna wakati adui anaweza katumia mtu wa karibu yako ili kukuumiza, ili kuumiza moyo wako, ili uwe mbali na Mungu. Ewe adui, nalikomboa lango hilo katika jina la Yesu. Naweka ulinzi mahali hapo, naweka nguvu ya Mungu mahali hapo kwa damu kuu ya Yesu Kristo. Nakemea kila roho za giza na uharibifu wa kila namna katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakualika wewe, karibu katika familia hii, karibu katika watu wa nyumba hii, karibu katika watu wa eneo hilo katika jina la Yesu Kristo. Lango la sita, nenda akamwambie Bwana, ninaachilia neema yako Bwana ya utoshelevu. Kila roho ya kupungukiwa ikatae kwa jina la Yesu. Omba habari ya utoshelevu, mwambie Bwana kutosheleze, mwambie Bwana kutosheleze. Kila roho ya kupungukiwa na ikataa, roho ya kupungukiwa na ikataa. Omba utoshelevu, omba utoshelevu, mwambie Bwana, ninaomba utoshelevu, ninaomba utoshelevu katika jina la Yesu Kristo. Roho ya giza inaozuia utoshelevu kwako, inaozuia kutoshelezwa, na iondoa kwa jina la Yesu. Iachie maisha yako, iachie maisha yako. Bwana kutoshe, Bwana kutetee, Bwana kupiganie. Pokea neema Bwana, pokea neema Bwana katika jina la Yesu. Pokea neema Bwana, pokea neema Bwana katika jina la Yesu. Lango la mwisho, nenda kaombe shukrani mbele za Bwana, kamwambie Bwana kushukuru kwa kuwa umenitendea yale na yale. Bwana anasema asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu na ni mwema. Asante kwa sababu utaenda kuyatenda, asante kwa kuwa utaenda kuyafanya. Mshukuru Bwana sasa, mshukuru kwa kinywa chako, mshukuru, shukuru, shukuru, shukuru. Lango la shukrani lina nguvu, lango la shukrani lina baraka. Mwambie Baba asante kwa neema yako, asante kwa kibali Chako. Asante kwa upendo wako, asante kwa amani yako, asante kwa uponyaji wako, asante kwa kuwa unaenda kuniinua, unaenda kunipatia haja ya moyo katika jina la Yesu. Bwana akutane na hitaji lako, haja ya moyo wako kwa jina la Yesu Kristo. Ile neema, utoshelevu, ule mkono wa Bwana wenye nguvu, wenye uponyaji uwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki na akutendee mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekubariki, amekutia nguvu na amekusogeza kiroho. Unaweza kutumia maombi haya mara kwa mara yakakupeleka viwango vingine. Utaenda kuona matokeo ya ajabu yakitokea katika maisha yako na utamtukuza Mungu. Unatamani unitafute kupitia mitandao ya kijamii? Nenda YouTube, andika Maombi ni Dawa, utapata maombi mengine mengi. TikTok andika Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki.